Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais John Magufuli wa Tanzania afungua na kuhutubia bunge baada ya kuapishwa kuendelea kuwa rais kwa muhula wa pili. Ushindani wa kuwania viti viwili vya seneti katika bunge la Marekani waendelea kuwa mkubwa. Bunge la Ethiopia limemteua mkuu mpya wa jimbo la Tigray katika hatua ya kupambana na ghasia zinazoendelea. Hii ni Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika VOA. Ni matumaini yangu kwamba hujambo. Karibu, mimi ni Mary Mgawe. Tunaanza na taarifa kuhusu nchini Tanzania. Rais John Magufuli amezindua rasmi bunge la nchi hiyo baada ya uchaguzi mkuu nchini humo, huku akieleza vipaumbele vya serikali yake katika sekta mbalimbali. Sekta ya viwanda, biashara, miundombinu, elimu na afya zikiwa ni miongoni mwa sekta zitakazoendelea kuboreshwa kwa utekelezaji wa miradi mbalimbali. Uvuvi awamu hii umepewa kipaumbele kikubwa cha aina yake. Tanzania ikiwa na vyombo vikuu vya maji ikiwemo maziwa na mito, pia inapakana barani kwa urefu wa zaidi ya kilomita 1000. Rais Magufuli ameeleza mkakati wa kuikuza sekta hiyo ambayo imekuwa na mchango kidogo katika uchumi wa Tanzania.
Kuisimamia vizuri shughuli ya uvuvi wa bahari kuu ili taifa letu linufaike na rasilimali zake kwa kuhusisha sekta binafsi. Kwa bahati nzuri, tayari mwaka huu wa 2020 tumetunga sheria mpya ya kusimamia uendeleza uvuvi wa bahari kuu. Aidha, tumepanga kununua meli 8 za uvuvi kwa kushirikiana na shirika la IFAD. Meli hizo 8, 4 zitakuwa upande wa Zanzibar na 4 zitakuwa upande wa Tanzania bara.
Aidha, Rais Magufuli ameeleza serikali yake inajikita katika ukuzaji wa sekta zinazoajiri watu wengi na kutegemeana, mfano viwanda na kilimo, ili kutoa fursa za ajira zaidi, lakini kufikia malengo ya kukuza viwanda na hatimaye uchumi unaotegemea sekta hiyo.
Kwa msingi huo, kwenye kilimo kwa mfano, tunakusudia kuongeza tija na kukifanya kilimo chetu kuwa cha kibiashara. Lengo ni kujihakikishia usalama wa chakula, upatikanaji wa malighafi za viwandani na pia kupata ziada ya kuuza nje. Ili kufanikisha hayo, tutahakikisha pembejeo na zana bora za kilimo ikiwemo mbegu, mbolea, viuatilifu, dawa na matrekta vinapatikana kwa uhakika na kwa gharama nafuu.
Ama kwa hakika ni hotuba iliyobeba taswira ya mwelekeo wa taifa la Tanzania katika miaka mitano ijayo baada ya Rais John Magufuli kuchaguliwa kuliongoza taifa hilo kwa kipindi cha pili. Kiongozi wa upinzani nchini Tanzania na aliyekuwa mgombea urais kwa tikiti ya chama cha Chadema Tundu Lissu amewashutumu vikali viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kile alichokiita kushindwa kusimama naye kwenye madai kwamba uchaguzi mkuu wa tarehe 28 mwezi Oktoba uliibwa na ukuwa na halali. Lissu ambaye yuko mjini Etienne nchini Ubelgiji amezungumza na mwenzangu BMJ Muridhi.
Walishuhudia matukio mengi ya ukiukwaji wa taratibu za uchaguzi kwa namna ambayo wasingeweza kusema uchaguzi huu ulikuwa huru wala wa haki, kwa yale ambayo wao wenyewe waliyashuhudia na kuyapiga picha masanduku ambayo yalikuwa yameshajazwa kura na kuwekwa kwenye vituo vya kupigia kura kabla ya zoezi la kuandikisha la kupiga kura halijaanza. Hiyo waliona waangalizi wa EAC pamoja na waangalizi wa AU, na ndicho walichoniambia mie katika mikutano miwili ambayo nilifanya nao baada ya uchaguzi. Sasa ripoti walioitoa EAC ni inasema kwamba uchaguzi ulikuwa huru na wa haki. Ni ripoti ya uongo. Watu hatukutegemea kwamba wasimamizi hawa wangeweza kuzungumza hivyo baada ya kuwa wameshuhudia hayo ambayo tunaambiwa waliyashuhudia. Lakini tusistaajabu sana. Jumuiya ya Afrika Mashariki inaundwa na nchi gani na zinaongozwa na watawala wa aina gani? Ukiachia Kenya ambako demokrasia yake iko mbele zaidi ya katika hiyo jumuiya, Nchi nyingine zote zilizobaki ndio hizo za kina Museveni, rais wa maisha, Jenerali Kagame, rais wa maisha, Burundi ndio hivyo tena, na Magufuli anaelekea kuwa rais wa maisha. Kwa hiyo kusema kwamba waangalizi waliotumwa na viongozi wa aina hii wangeweza kutoa taarifa inayosema kwamba kiongozi mwenzao wa aina yao amekosea, ingekuwa maajabu kama wangefanya. Kwa hiyo hatustaajabu kwa walichokisema.
Mwisho kabisa, kwa maneno machache tu, Mheshimiwa Tundu Lissu, kama ungepata nafasi ya kukutana ana kwa ana na Rais John Pombe Magufuli hivi leo, ungemwambia nini?
Ningemwambia Mheshimiwa Rais, itisha mkutano wa kitaifa wa maridhiano, tutengeneze nchi ambayo makundi mbalimbali ya kisiasa yataridhiana, kuwe na nchi ambayo itakuwa na umoja wa kitaifa. Huko unakoelekea unaenda kututumbukiza sisi wote katika shimo kubwa, na nchi yetu inaweza kuangamia.
Haya, hapa Marekani uwiano wa madaraka katika bunge la Marekani utakuja baada ya kinyang'anyiro cha viti viwili vya seneti katika jimbo la kusini la Georgia, ambako ushindani wa urais bado ni wa karibu mno kutabiri mshindi. Mwandishi wa VOA Catherine Gibson anaripoti kuwa viti hivyo viwili vya seneti vitaamua kama kuna mgawanyiko katika serikali katika miaka miwili ya kwanza wakati rais mteule Joe Biden atakaposhika hatamu ya uongozi. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Uchaguzi wa 2020 bado haujamalizika.
Chuck Schumer, Nancy Pelosi, you're not going to take Georgia.
Ushindani wa viti viwili vya Senate haukutoa washindi waliopata wingi wa kura hapo Novemba 3. Kwa hiyo wapiga kura wataelekea katika vituo vya kupigia kura tena hapo Januari kwa ajili ya duru ya pili ya uchaguzi. Wademokrat Raphael Warnock na Jon Ossoff wanajaribu kuondoa katika viti vyao wa Republican Kelly Loeffler na David Perdue.
These incumbent Republicans.
Hawa maseneta wa Republican ambao wanashikilia viti hivi wanahisi kama vile wanastahili na ni rahisi kupata ushindi.
Hadi hivi sasa wa Republican wameshinda viti 50 katika baraza lijalo la Senate. Wademokrat wameshinda viti 46 pamoja na wagombea huru wawili ambao kwa kawaida wanapiga kura upande wa Democratic.
The two special elections in
Chaguzi mbili maalum huko Georgia zina maana kwamba Wademokrat wataweza kushinda viti vyote viwili. Itakuwa ni kufungamana 50-50, na katiba yetu inaeleza kwamba makamu rais anasimamia shughuli katika Seneti.
Ikimaanisha kuwa makamu rais mteule Kamala Harris basi ndiye atakayevunja kufungamana huko kwa kupiga kura yake ambayo ni muhimu katika Senate na hivyo kutoa fursa ndogo kwa ajenda za rais mteule Joe Biden.
Kwa hakika itakuwa vizuri sana kama tungekuwa na idadi ya nusu nusu katika Senate. Hiyo itamaanisha kwamba makamu rais atakuwa muhimu sana kwa kura yake.
Lakini kama wa Republican watashinda kiti kimoja au vyote viwili, mwelekeo wa urais wa Biden utabadilika sana.
Having a United States Senate controlled by the Republicans and
Kuwa na baraza la Seneti ambalo linadhibitiwa na Republican na hasa Mitch McConnell, hiyo itapunguza nguvu ya kupitisha ajenda za maendeleo ambazo wamezifanyia kampeni.
Georgia kiasili imekuwa ni ngome ya Republican, lakini hilo kwa kiasi fulani linabadilika kwa sababu ya juhudi za mratibu wa Democratic Stacey Abrams ambaye amekuwa akiwahimiza wapiga kura kutoka na kwenda kupiga kura.
Georgia has had potential.
Georgia imekuwa na uwezo kwa miaka mingi. Sisi tumewekeza kwa kipindi kifupi sana.
Ossoff na Warnock wanawakilisha mabadiliko ya kidemografia katika jimbo hilo, vijana na wale wenye kupenda mabadiliko, wakati Loeffler na Perdue watawashawishi wale wanaomtii Rais Trump kutoka na kwenda kupiga kura.
Because of the national implications.
Kwa sababu ya athari za kitaifa kwa duru ya pili ya upigaji kura huko Georgia, pande zote mbili nadhani zitajitokeza na tayari tumeshuhudia kiwango kikubwa sana cha uwekezaji na juhudi zikifanyika.
Upigaji kura wa mapema huko Georgia una maana katikati ya mwezi Disemba kabla ya siku ya duru ya pili ya upigaji kura ambayo ni Januari 5 mwaka 2021. Khadija Riami, VOA, Washington.
Katika habari nyingine, bunge la Ethiopia limemteua mkuu mpya wa jimbo la Tigray. Waziri Mkuu Abiy Ahmed amesema wakati makundi ya kutetea haki za binadamu yakiripoti mauaji ya raia wengi kutokana na mzozo huo. Dr. Mulugeta ameteuliwa kama mtendaji mkuu wa jimbo la Tigray. Abiy ameposti katika mtandao wake wa Twitter leo. Tangazo hilo linakuwa wakati ambako wanajeshi wa shirikisho wanafanya operesheni za kijeshi dhidi ya viongozi wa eneo hilo lililoko kaskazini, ambapo serikali inawalaumu kwa vitendo vya uhaini na ugaidi. Siku ya Alhamisi, bunge la Ethiopia lilimuondolea kinga dhidi ya kushtakiwa rais wa Tigray Debretsion Gebremichael ambaye alichaguliwa Septemba na kuongoza chama cha Tigray People's Liberation Front TPLF. Baadaye vyombo vya habari vya Ethiopia vimeripoti kwamba hati ya kukamatwa imetolewa dhidi ya Debretsion na viongozi wengine wa chama hicho kwa kuhatarisha usalama wa taifa hilo na kujaribu kuvunja katiba, vikiongeza kuwa dazani za maafisa wengine pia wameondolewa kinga ya aina hiyo. Na gazeti la Daily Monitor la Uganda linaripoti kuwa daftari la kitaifa la wapiga kura limepelekwa Uholanzi kwa uhakiki. Tume ya uchaguzi imeingia ukandarasi na kampuni ya Uholanzi kuondoa usajili wa mara mbili kwenye daftari kabla ya uchaguzi wa Januari. Gazeti hilo linaripoti na kunukuu maafisa. Tumeanza mchakato wa kuwathibitishia wapiga kura kuhakikisha kuwa wapiga kura wanaostahiki tu ndio wataonekana kwenye daftari, kwamba watapiga kura mara moja. Msemaji wa tume hiyo Paul Bukenya amenukuliwa akisema. Haijulikani ikiwa vyama vya siasa vilijumuishwa juu ya hatua hiyo ya uhakiki wa daftari la wapiga kura. Waganda watapiga kura za urais na wabunge tarehe 14 Januari mwaka ujao. Wagombea 11 pamoja na Rais Yoweri Museveni aliyopo madarakani muda mrefu watawania nafasi hiyo ya juu. Katika habari nyingine, wahamiaji wasiopungua 74 wamekufa katika ajali ya meli kwenye pwani ya Khoms huko Libya, shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM limesema Alhamisi. Kulingana na shirika hilo, kulikuwa na zaidi ya watu 120 kwenye meli hiyo chakavu wakati tukio hilo baya linatokea. IOM imesema walinzi wa pwani na wavuvi wamewaokoa watu 47. Hii ni karibu ajali ya 8 ya meli kutokea katikati ya bahari ya Mediterranean tangu Oktoba mosi. Janga hilo limetokea wakati mtoto wa miezi 6 amekufa saa chache baada ya kutolewa kwenye maji katika operesheni iliyofanywa na meli ya uokozi ya Open Arms. Kwa sasa ikiwa ni chombo pekee cha uokoaji cha hisani katika bahari hiyo. Mtoto huyo mchanga alikuwa miongoni mwa watu 111 walionusurika waliochukuliwa na shirikisho na shirika lisilo la kiserikali Jumatano baada ya kutuma vikosi vya uokozi katika meli iliyokuwa inazama kwenye pwani ya Libya. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji, mwaka huu watu 900 wamezama katika bahari ya Mediterranean, wengine kwa sababu ya kuchelewa kuokolewa, wakati wengine zaidi ya 11,000 wamerejeshwa Libya. Ni hayo tu kwa sasa katika kipindi chetu hiki cha kwanza. Tutarejea baada ya tangazo hili. Usiondoke kando ya televisheni yako. Kwa wale wapenzi wa michezo, baada ya muda mfupi Idi Ligongo atajitupa uwanjani kutueleza yale yanayojiri katika viwanja vya michezo kote ulimwenguni. Tutarejea baada ya muda mfupi. Shukran sana kwa kuendelea kuangalia matangazo haya ya Duniani Leo.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Na mnaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tunaendelea na matangazo haya, tuelekee huko Kenya ambapo Kenya inapoendelea kupambana na wimbi la pili la maambukizi ya COVID-19, umma wa Kenya unahisi kutoridhishwa na jinsi idara za serikali zinavyotumia fedha za serikali kukabiliana na janga la virusi hivi. Kupitia mashirika ya kijamii, sasa Wakenya wanaishinikiza serikali kuweka bayana vilivyotumika kwa jinsi ilivyotumia fedha za misaada. Ripota wetu Amina Chombo kutoka Mombasa anatufahamisha zaidi.
Maambukizi ya korona. Miradi mingi iliyoanzishwa na serikali kudhibiti kuenea kwa COVID-19 inatiliwa shaka. Baadhi ya programu zilizoanzishwa wakati wa wimbi la kwanza ni pamoja na Kazi Mtaani, mpango uliowapa vijana ajira ndogondogo wakati wa lockdown. Wakati huo, Kenya ilipokea zaidi ya dola bilioni 2 kutoka kwa jamii ya kimataifa kukabiliana na kuenea kwa korona. Sasa baada ya tathmini na tuhuma za kufujwa kwa fedha hizo, mashirika ya kijamii yanataka serikali kuelezea jinsi zilivyotumika. Yusuf Lule ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Human Rights Agenda.
Uongezekaji wa kesi za korona nchini moja kwa moja utapelekea kwamba nchi yetu itaomba mikopo mingine, na tayari tunasikia kwamba ishaomba mikopo ili kuweza kudeal na hili swala la COVID-19 containment. La kushangaza ni kwamba hata ile mikopo ya nyuma iliyoombwa hatujaona imeweza kufikia mwananchi wa kawaida kivipi. Mwanzo tu katika ripoti tunapata ishara ya kwamba wananchi wenyewe sio wote ama ni asilimia kubwa sana walikuwa hawajui uwepo wa ile initiatives.
Katika ripoti ya utafiti uliofanywa na shirika hilo Mombasa, asilimia 52 ya waliohojiwa walilalamika usajili wa vijana kushiriki programu hiyo ulifanyika kwa ubaguzi. Mbali na ajira, maafisa wa afya ambao wamehatarisha maisha yao wamelalamika kukosa vifaa vya kujikinga dhidi ya korona. Ni swala ambalo Wakenya wanadai uwazi kutoka kwa serikali kuhusu fedha wanazopokea, mikopo ama misaada kusaidia wakati huu wa korona.
Unapata a whole bunch ya donation imekuja na inapotea tu hivyo. Donation ya kumanage COVID. Alafu sasa tena tuko na wave. Sasa unasikia tena unataka kukopa pesa. Hizo pesa zinaendaga wapi?
Wakenya wamewahi kuandamana kupinga ufisadi wa fedha za misaada ya COVID-19. Mabunge ya Seneti na lile la Taifa pia yanafuatilia utumizi wa fedha hizo baada ya lalama na shutuma za ufisadi. Kamati maalum ya bunge ilizuru miongoni mwao hospitali, vituo vinavyotumiwa kulaza wagonjwa wa COVID-19 na pia kituo cha kutoa usafiri wa Pantoni Mombasa. Tume ya maadili na kupambana na ufisadi Kenya imethibitisha kupokea malalamishi na sasa inaendelea na uchunguzi kwa ushirikiano na polisi kubaini ukweli. Abdul Swamad Sharif Nasir ni mbunge nchini Kenya.
Ni kweli watu walikula pesa, kwa sababu hata mimi kwanza kama chairman wa Public Investment Committee tumeanza utafiti wa ripoti maalum iliyoweza kutengezwa na Auditor General kuanzia hii Jumanne iliyopita tumeweza kuipata, na wiki hii kwa wale wenye TV wataona yale ambayo kwamba tunaweza kuyafanya katika bunge katika kuiangalia ile ripoti, wale ambao kwamba waliweza kupeleka mali na ikafanywa vipi na vipi. Si tunataka kuzungumza mingi, lakini iko.
Macho sasa yanaelekezwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma ikiwa watuhumiwa wa ufisadi wa fedha za msaada za korona watafunguliwa mashtaka. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Zambia iko katika hatari ya kushindwa kulipa deni lake la nje baada ya kutofanya malipo ya zaidi ya dola milioni 40 mwezi uliopita. Kipindi cha muda kilichotolewa kinaisha leo, ambayo itakuwa ni mara ya kwanza kwa nchi ya Afrika kushindwa kulipa deni tangu janga la virusi vya korona lilipozuka. Tayari Zambia ilikuwa inataabika na deni la nje la dola milioni 12, lakini janga la korona limeongeza shinikizo zaidi kwa masuala ya kifedha yaliyokumba nchi hiyo. Janga hilo limeongeza mzigo katika huduma za afya na kuharibu uchumi. Zambia imeomba kucheleweshwa kulipa riba hadi mwezi Aprili mwaka ujao, lakini wakopeshaji bado hawajakubaliana na ombi hilo. Deni hilo ni pamoja na karibu dola bilioni 3 za fedha zilizotolewa Ulaya. Sarah Jane Clifton, mkurugenzi wa kampeni ya deni ya Jubilee yenye makao yake Uingereza, ambayo inaomba msamaha wa deni kwa nchi maskini sana duniani, alisema wadai waliokopesha Zambia kwa riba kubwa walijua deni hilo pengine litakuwa kubwa sana.
Baraza la Katiba la Algeria limetangaza kwamba Waalgeria wameidhinisha mageuzi ya katiba licha ya kwamba ni idadi ndogo sana wapiga kura walioshiriki. Kura hiyo ya maoni iliyofanyika tarehe mosi Novemba inachukuliwa kuwa ni mbinu za serikali kutuliza malalamiko na maandamano ya vuguvugu la Hirak ambalo lilitoa wito kwa wananchi kususia zoezi hilo. Rais wa Baraza la Katiba Kamal Feniche alitangaza kwenye televisheni ya taifa jana usiku kwamba mageuzi ya katiba yameidhinishwa kwa asilimia 66.8 za kura na kupongeza zoezi hilo ambalo anasema limefanyika kwa njia wazi na hali nzuri. Hata hivyo, ni asilimia 23 tu ya wapiga kura walioshiriki, ikiwa ni idadi ndogo kabisa ya wapiga kura waliojiandikisha kuidhinisha mpango huo unaoungwa mkono na Rais Abdelmadjid Tebboune. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 74 yungali amelazwa hospitali Ujerumani tangu Oktoba 28 baada ya kuambukizwa virusi vya korona. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema kuna kazi kubwa inayohitajika kupambana na janga la virusi vya korona licha ya kuwepo na habari nzuri wiki hii kuhusiana na mafanikio ya majaribio ya chanjo. Akizungumza kutoka Geneva hii leo wakati idadi ya maambukizi yakiwa yanaongezeka duniani, Tedros amesema chanjo ni chombo moja tu katika kupambana na janga hili, lakini watu wasisahau masharti mengine ya kujikinga ikiwa tunataka kutokomeza ugonjwa huu. Idadi ya watu wanaoambukizwa kwa siku huko Russia na hapa Marekani imefikia kiwango cha juu kuwahi kushuhudiwa tangu janga kuanza. Russia iliripoti kuwepo na zaidi ya watu 21,000 walioambukizwa jana peke yake. Huko Ulaya, hali ya wasiwasi imezuka kutokana na kuongezeka maambukizo kwa sababu mataifa mengi yameanza kuchukua hatua kali za kudhibiti tena kuenea kwa virusi. Huko Ufaransa peke yake zaidi ya watu 35,000 wameambukizwa katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Katibu mkuu wa chama tawala cha Afrika Kusini Ace Magashule amewasilishwa mahakamani hii leo kwa tuhuma za ulaji rushwa inayosemekana alihusika chini ya utawala wa rais wa zamani Jacob Zuma. Magashule anakabiliwa na tuhuma za kutoa kandarasi za ujenzi wa nyumba mwaka 2014 wakati alipokuwa waziri kiongozi wa jimbo la Free State, kulingana na tume mashuhuri ya kupambana na rushwa nchini humo. Hati ya kukamatwa kwake ilitolewa Jumanne na inadai alishindwa kupanga utaratibu wa kusimamia na kuripoti juu ya ulaji rushwa uliokuwa unafanyika. Kashfa hiyo inahusika na kandarasi yenye thamani ya dola milioni 61 iliyotolewa wakati wa utawala wa Zuma kati ya mwaka 2009 hadi 2018. Na polisi nchini Ufilipino anasema idadi ya watu waliofariki kutokana na kimbunga Vamco imeongezeka na kufikia 26 na darzeni ya watu wengine hawajulikani walipo au kujeruhiwa baada ya dharuba kali kusababisha mafuriko mjini Manila na majimbo jirani. Mafuriko hayo yanayosemekana ni makubwa kuwahi kutokea katika mji mkuu baada ya miaka mingi yanatokana na kimbunga cha 21 mwaka huu kusababisha hasara katika kisiwa kikuu cha taifa hilo cha Luzon. Maelfu ya nyumba yamezama kwa maji huku njia kuu kugeuka mito. Watu wengi wanaripotiwa hawana huduma za umeme na maji hii leo wakati maji ya mafuriko yakipunguka. Katika mji wa Marikina, mojawapo ya maeneo yaliyoathirika zaidi, wakazi wameanza kusafisha na kuondoa vifaa vilivyosambazwa kutoka majumbani hadi barabarani.
Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, inashuka dimbani usiku huu kukabiliana na Tunisia katika mchezo wa kundi J wa kufuzu kushiriki michuano ya mataifa ya Afrika hapo mwakani mwaka 2021. Taifa Stars inaingia uwanjani leo ikiwakosa wachezaji wake watatu muhimu, Thomas Ulimwengu na Adam Adam waliopata matatizo kwenye hati za kusafiria, na Mbwana Samatta ambaye ni nahodha, yeye ameshauriwa na madaktari kukaa nje ya uwanja kwa muda wa siku 10. Simon Msuva, winga wa Stars, amesema wachezaji wamekubaliana kupambana ili kushinda mchezo leo. Timu nyingine za kundi hilo ni Libya na Equatorial Guinea.
Wiki hii imekuwa ni ya michezo ya kufuzu AFCON ambapo Komoro ilifunga Kenya Harambee Stars goli 1-0, Burundi ikatoka suluhu ya 1-1 na Mauritania, Uganda ikaifunga Sudani Kusini goli 1-0 na Rwanda ikatoka suluhu na Cape Verde kwa 0-0. DRC inakutana na Angola hapo kesho. Mashabiki watakaohudhuria michezo ya Olimpiki ya Tokyo wanaweza wakaambiwa kutoshangilia ili kuepusha kusambaa kwa virusi vya korona, kwa mujibu wa afisa wa juu wa mashindano hayo. Hatua hiyo inatokana na majaribio yaliyofanyika Jumapili katika ukumbi wa michezo ya sarakasi jijini Tokyo, ambapo watazamaji waliovalia barakoa waliambiwa kutopiga kelele ama kushangilia, bali wapige makofi ama kuonyesha ishara ya kufurahia tukio la uwanjani. Mkuu wa Tokyo 2020 Toshiro Muto amesema mashabiki wanaowasili Japan wanaweza kuwekewa karantini ya lazima ya wiki 2, japokuwa inaelezwa kuwa itakuwa ni zoezi gumu kuliendesha. Lakini akaeleza kuwa maafisa walikuwa wakifikiria kutoruhusu mashabiki kushangilia ama kuzungumza kwa kelele ili kupunguza maambukizi ya COVID-19 katika michezo iliyoahirishwa mwaka huu wa 2020. Bingwa wa dunia wa mashindano ya Formula 1 Lewis Hamilton anasema kufanikisha kufikia rekodi ya ubingwa mara 7 wa mashindano itakuwa ni jambo kubwa kupita ndoto yake aliyokuwa nayo hapo awali. Hamilton mwenye umri wa miaka 35 atafikisha rekodi ya dereva nguli wa zamani Michael Schumacher iliyokuwa ya juu kwa muda wote endapo atashinda mbio za Jumapili za Turkish Grand Prix mjini Istanbul. Dereva huyo Mwingereza alishinda ubingwa wake wa kwanza mwaka 2008 kabla ya kuhamia kwenye timu ya Mercedes mwaka 2013. Manufaa yake makubwa ya wimbi la ubingwa msimu huu itakuwa ni ushindi mara 6 katika miaka 7 ya mafanikio yake akiwa katika mchezo huo wa mbio za magari. Na bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo anashuka ulingoni usiku huu jijini Dar es Salaam, Tanzania, katika pambano la ubingwa wa mabara uzito wa Super Welter na wa chama cha WBF dhidi ya Jose Carlos Puz kutoka Argentina. Katika pambano hilo Hassan Mwakinyo anatetea ubingwa wake wa mabara ambao anaushikilia kwa sasa. Mwakinyo ambaye amejipatia umaarufu mkubwa toka aliposhinda pambano lake nchini Uingereza lisilokuwa la ubingwa na kuzawadiwa kiwanja na Rais wa Tanzania John Magufuli. Kabla ya pambano lake hilo la raundi 12 ambalo ni kuu, kutakuwa na mapambano mengine yatakayoshirikisha mabondia kutoka mataifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Zimbabwe, Zambia na Tanzania. Ni hayo tu katika michezo ya Duniani Leo kwa siku ya leo. Mimi ni Idi Ligongo.
Nami ni Mary Mgawe. Tuonane tena Jumatatu katika Duniani Leo. Shukran.
Hi, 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 you just hi, hi, hi. Ninauka niluka kuseni na chimweo kapena ni malaria.
Yeah, me love it when you come my way. Chimani baba when you walk away. I wanna make you my woman. I don't wanna waste no time. I say, hold up, hold up, my mama. You know I'm wanting you. I say, hold up, hold up, my mama. Can I be the one for you? Tell me where did you come from?
Balume sha Zambia. Babombeli bakaunda mu chalo chesu. Babombeli bamakasa mu chalo chesu.